Githurai 45, a place known for insecurity cases. Is there anything good that can come out of this city? Welcome to Brighter Side Stories as we unfold the hidden beauty of Githurai 45. There is something beautiful about this town. Let's take the walk. This is a place of small businesses. Our journey starts at Githurai Railway Station. Advertising audios are the sounds that you hear all round the street.
Taiti 10 10 hapo customer, toothbrush na bao sasa, kuna besheni ya 30, jagi 50 na kadhalika. Karibu customer hapo.
Wherever there is variety, there is the best.
Hata ukiweka simu yako kwa mfuko na umeweka funguo, haiwezi pata scratches hata kidogo. Kata kwa bei nafuu.
Nimefanya biashara hapo Githurai. Nimefanya biashara mingi so far, but nashukuru. For now, nauza samosa nawauzia. Kwa poa, huwezi lala njaa, huwezi lala bila shilingi yako. Yeah. It's all matters of hard working. Ukitia bidii, biashara zinakuwa Githurai, yani ziko sawa. Just a matter, utie ufanye kazi kwa bidii. At last God will bless you.
Githurai is one of the biggest vegetable selling market. It supplies in wholesale to most of Nairobi cities and its outskirts.
Mimi majina naitwa Jedio Kirima na nimefanya miaka 8 biashara Githurai. Naendelea hivyo mpaka saa hii sasa tuko na hiyo kazi ya mandazi, tunauza makaa, tuko na vitu ya hardware, vitu kama vitu ile inatumika kwa ujenzi, vitu ile inatumika kwa stima, tuko na vitu ya second hand kama vitanda, hii majiko ya jiko na vitu kama hii tumekalia, tunauzanga hata mashuka kama hii. Sasa hivyo ndivyo tunaendelea na Mungu amekuwa mwaminifu kwetu.
Githurai kunajulikana kama mahala penye uhalifu, kuna wezi, haswa kuna unyang'anyi. Kwa hiyo muda wenye umekaa na kufanya biashara hapa, umepatana na watu wenye kudanganya almaarufu kama conmen? Kama umepatana nao, walikudhulumu ama kwako haswa hujapatana na watu kama hao?
Sasa sijawahi patana na wao, lakini walikuwa kitambo nikianzia, Tulikuwa asubuhi tunasikia kuna watu walidhulumiwa, lakini mimi sijawahi patana na wao. Wengine tunakuta asubuhi wamepigwa hata risasi, lakini Githurai sasa ilibadilika. Nashukuru Mungu sana kwa maana hii posti ya Kimbo Police Station walifanya kazi juu chini usiku na mchana mpaka wakamake sure Githurai imebadilika. Kwa hivyo Githurai saa hii hata ukitembea saa 6 za usiku, saa 7, hakuna mtu atakuuliza swali. Na hata ukisikia mwizi kumeibiwa Githurai, huyo anakuanga mgeni kwa saa hii. Sio wale wenyeji, huyo anakuanga ametoka mbali na utasikia kumeibiwa. Kutoka hapo sasa watu wanaanza kujipanga vile watajikalisha, kupiga ripoti kwa polisi, alafu wale walikuwa wanakuja kuangalia vile kuko wanatoroka tena. Kwa hivyo saa hii kuko sawa.
Majina yangu naitwa Lea Nduta. Nimefanya biashara kwa muda mrefu, nimefanya biashara kadhaa kadhaa Githurai. Kwanza ni kama hii unaona nikifanya
Na ushaipatana na hao watu wanaitwa Conman Githurai?
Sijaipatana na wao.
According to JDL, insecurity cases in Githurai is a case in the past, and those who try to bring the matter back are not the residents of Githurai. They are people using the reputation they had about the town in the past to hide their evil ways. Bringing to you the brighter side stories from Githurai 45, I am Agnes Nzisa, and this is 254 Infotainment.